Mungu wetu ametujalia tena siku ya leo kujifunza neno lake. Ujumbe wa leo unasema huendelei kwa vile umeibiwa kitu fulani. Tunaposoma neno la Mungu katika Yohana 10 mstari wa 10, anasema mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Hapo tunajifunza kwamba moja ya kazi kubwa za shetani ni kuiba. Anaiba, anachinja, anaharibu. Lakini Bwana Yesu amekuja ili tupate abundant life au uzima tele, maisha tele yako kwa Yesu Kristo. Ila wengi tunampokea na hatujajifunza mengi zaidi, hatujapenda kuingia kwa kina zaidi ili kufahamu maisha tele. Lakini nataka mimi nizungumzie leo kuhusu kuibiwa na shetani. Umeibiwa wakati mwingine vitu fulani katika maisha. Huonekani kwamba wamekushambulia moja kwa moja, lakini nataka ufahamu kwamba wakati mwingine shetani anafanya kazi ya wizi. Katika Isaya 42:22 anasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Huu ni moja ya mistari ambayo inatufundisha kwamba kuna watu katika dunia hii ambao wameibiwa na kutekwa. Kuna watu wanaishi kama misukule. Maana kutekwa ni kufanywa mateka, ni mtu ambaye huna maamuzi tena juu ya maisha yako. Ni mtu ambaye unafanyishwa kazi, ni mtu ambaye huna matokeo katika maisha yako, kwa sababu kuna watu wanatembea na mafanikio yako. Biblia inasema watu hawa wamenaswa katika mashimo, watu hawa wako katika magereza, ni watumwa. Tunawaona wengine barabarani wakitembea, wakifanya shughuli zao, lakini kimsingi watu hawa ni watumwa. Na watu hawa hawahitaji tu kwamba waombewe tu, wanahitajika kurudishwa kwa sababu wamechukuliwa mateka. Mtu aliyechukuliwa mateka anapaswa kurudishwa. Biblia inatufundisha mambo kadhaa na nitakujulisha machache tu leo kuhusu kwamba umeibiwa nini. Kwanza, unaweza ukawa umeibiwa nyota yako. Hili ni moja ya masomo ambayo watu wengi hawapendi kuyasikia kwa sababu wamezoea sana nyota zikitajwa upande wa pili wa wachawi na waganga wa kienyeji wakisoma viganja vya watu, na hivyo kwa sababu hawajawahi kusikia upande wa Mungu, basi wanafikiri kwamba nyota ni mafundisho mabaya ambayo kwa kishetani. Nataka ufahamu kwamba katika kila fundisho la kimungu kuna shetani pia ambaye yuko hapo. Kuna wachungaji wa kimungu, kuna wa kishetani. Kuna mitume wa kweli, kuna mitume wa uongo, kuna manabii wa kila kitu. Shetani anatoa nakala yake ya bandia ya kuhakikisha kwamba kinakuwepo kitu hicho, lakini hiyo haifanyi kwamba ifute ukweli kwamba vitu hivi vilianza kwa Mungu na yeye anajaribu tu kutengeneza nakala ambazo hazina usahihi wowote. Kwa sababu tunaposoma katika Ufunuo wa Yohana 22:16, Biblia inasema mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa. Mimi ndiye niliye shina na mzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi. Yesu mwenyewe amejiita nyota. Na Yesu katika kujulikana kwake kwamba amezaliwa, moja ya ishara iliyotumika ilikuwa ni nyota iliyowaongoza wale mamajusi hadi pale ambako amezaliwa Yesu. Kwa napenda ufahamu katika maisha ya kwamba iko nyota imetajwa mara nyingi tu katika Biblia kuonyesha kwamba hata Yesu mwenyewe anasema ni nyota inayong'aa asubuhi. Lakini Ufunuo 1:20 anasema siri ya zile nyota saba ulizoziona katika mkono wangu wa kuume na vile vinara saba vya dhahabu, zile nyota saba ni malaika wa yale makanisa saba na vile vinara saba ni makanisa saba. Zile nyota saba ni wale malaika, ni wale watumishi, ni wale viongozi wa makanisa yale ambao wanafanya kazi ile mahali pale. Kwa hiyo kuna watu ambao walikuwa wanaonekana mbele za Mungu ni nyota katika ulimwengu wa roho. Kwa ziko nyota zinazowakilisha mambo mbalimbali katika neno la Mungu, na ziko nyota ambazo ziko kichawi. Lakini la kusikitisha zaidi kwa michoro mingi ya nyota ambayo tunayo na wengine hata wanaitumia katika bendera mbalimbali ambazo tunazo hata mpaka makanisani. Hatujiulizi kwamba nyota yenye pembe hizo kama kweli inakubalika mbele za Mungu au inawakilisha uchawi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni muhimu katika maisha yetu kufuatilia vizuri, kuelewa. Lakini ukweli ni kwamba wewe hapo ulipo una nyota fulani ambayo kama ikifunikwa, kama mtu akiamua kuitumia kwa sababu ya uzembe wako na kutokuelewa, anaweza akafanikiwa badala yako wewe. Na wako wengi ambao wametumiwa hivi. Yuko dada mmoja ambaye katika maisha yake alikuwa anamnufaisha mtu kwenye kampuni yake kwa kiasi kikubwa. Na alipofika kipindi anataka kuolewa, yule mtu akajisahau. Akalipomwambia anataka kuolewa, alilia mpaka akamwangukia, akamwambia naomba usiolewe, nitafilisika mimi. Kwa sababu kumbe anamtumia nyota yake kwa mafanikio. Na natapenda ufahamu katika maisha yako, na hili limetokea kwangu kabisa kwa mke wangu wakati akikaribia kujifungua, akiwa kwenye uchungu, akiwa yuko katika hospitali fulani. Alishangaa nesi akimwambia, wewe ukitaka ujifungue haraka sasa hivi bila shida, tamka tu kwamba unanipa huyo mtoto wako.
Hebu fikiria nesi anatamka kitu kama hicho. Na hebu fikiria kama mke wangu angekuwa hajui mafundisho haya vizuri, akatamka tu kwamba hili nijifungue, maana yake angekuwa amemkabidhi mtoto katika madhabahu za shetani. Na hili ni jambo ambalo tunahitaji mno kuwa makini nalo. Iliwahi kutokea mama mmoja, mtu wa Mungu, Mungu akaamua amwekee wazi. Wakati tu amejifungua, akashangaa manesi wawili wanagombana. Wakati wanagombana, yule mmoja akamkasirikia mwenzake, akaamua atoboe siri. Na haya nafikiri ni maombi ya huyu mama alisababisha ajifunze kitu. Yule nesi mmoja akamwambia, eti mama, mimi ngoja nikuambie, huyu mwenzangu tumwangalie mtoto wako tumegundua na nyota 7. Hizi nyota hizi namwambia tumwachie hata moja tu, hataki. Sasa hebu fikiria vitu kama hivyo. Lakini pia yuko ndugu mmoja ambaye alikuwa akiuza sana nyota za watoto kwenye zahanati yake kabla hajamwamini Yesu. Alipookoka akampa Yesu maisha yake, akamwambia watu, Bwana, hebu niomba mnisaidie. Mungu anasamehe kila dhambi. Akaambia Mungu anasamehe kabisa. Akasema naomba munisaidie. Wakati nilikuwa na zahanati yangu simjui Mungu, nilikuwa nikiuza nyota hizi nikiziona kwa watoto mbalimbali. Na unamuona yule kijana fulani pale kwenye soko anayebeba mizigo pale. Yule kijana yule kipindi hicho alikuwa na nyota ya utajiri kali sana, nikaiuza. Na ndio maana yule kijana sasa mnamuona anabeba tu mizigo pale sokoni. Hivi nifanyeje ili nimsaidie? Nataka ufahamu kabisa kwamba mambo haya ni ya rohoni na yanajulikana kwa jinsi ya rohoni. Wewe ambao unaendelea kuyabishia tu na kuona kwamba hayana maana, unaweza ukaendelea kuwa na maisha magumu ambayo hayaakisi kwamba wewe ni mtu wa Mungu kweli. Mungu wetu ana mipango mikubwa na maisha yetu. Na lazima tufike mahali tujifunze mambo haya vizuri. Tutofautishe kati ya upande wa Mungu na upande wa shetani, lakini tusipuuze tu. Wako watu wengi wanatumikishwa, wakifanya kazi za watu zinafanikiwa, wakifanya za kwao hazifanikiwi kabisa. Na ni watu wa Mungu, waombaji wazuri, wanaompenda Mungu vizuri. Lakini wako watu wanakusanifu, hata unapoenda kwenye duka, unaenda unanunua vitu, wakati mwingine wanakupa hata bure, kwa sababu wanajua wanafanikiwa kupitia kwako wewe. Na kwa sababu wewe huelewi, basi wanachezea maisha yako. Lakini Mungu wetu anatupa maneno haya ili yatusaidie. Mimi nimeyathibitisha. Wako watu wanaojiita wachungaji kabisa, lakini wanatembea na nyota za watu na wanafanikiwa juu ya migongo ya watu wengine. Na kwa vile hutaki kuelewa, unaenda tu kuwekewa mikono na watu mbalimbali na kuabudu kwa watu usiowajua vizuri, unakuta kule umeenda kununuliwa, kuchukuliwa vitu vya muhimu sana kwenye maisha yako, unakuwa ni mtu wa kukwama kila wakati. Lakini pia unaweza ukaibiwa furaha. Zaburi ya 51:12 anasema, unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Mtumishi wa Mungu Daudi alipoanguka katika dhambi, wakati alipomtamani mke wa mtu, akaamua kuzini naye na kisha akamuua mume wake ili kuondoa ushahidi. Hili jambo Mungu likawa peupe likajulikana. Na Mungu, mtumishi wa Mungu akajinyenyekeza mbele za Bwana, akatubu dhambi yake, akaomba rehema. Ukisoma vizuri Zaburi ya 51 ni Zaburi inayoonyesha mtu aliyejishusha, aliyejinyenyekeza mbele za Mungu baada ya kutenda dhambi ile. Unaweza ukaitumia sura hii kuomba kwa kumaanisha na ukapokea msamaha kabisa, ukaongozwa, ukawa kama mtu aliyeongozwa sala ya toba, ukanyenyekea kabisa na ukapokea msamaha kutoka kwa Bwana. Maana mtumishi wa Mungu alitamka maneno ya kuonyesha unyenyekevu mkubwa mbele za Mungu na kukubali kosa lake, kukubali dhambi yake. Maana kuna watu wengi hawataki kukubali kwamba matatizo yanatokana na wao, wanapenda kuyasukumia kwa watu wengine, lakini wao wenyewe ndio chanzo cha matatizo ya maisha yao. Lakini pia kuna kuibiwa muda. Yoeli 2:25 anasema, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu. Kuna kuibiwa muda pia. Kuna mambo ambayo katika maisha yako yalitakuwa yametimia sasa, lakini yanazidi kwenda mbele na kupoteza muda. Unahitaji kujifunza jinsi ya kuutumia muda kwa ajili ya Mungu. Mungu anasema anaweza kukurudishia miaka yako ambayo imeliwa. Muda wako umeliwa kwa muda mrefu, lakini Mungu anakwenda kukusaidia. Na mtumishi wa Mungu Ibrahim kama angeelewa kwamba wakati ule amkaribishe yule mgeni, wale wageni waliokuja kwake, angekuwa amepoteza mwelekeo, angechelewa zaidi pengine kupata mtoto. Lakini alipowakaribisha, kumbe ni tume ilikuwa imekuja kwa ajili ya tamko, na alikuwa anasubiriwa apimwe kwanza kwamba atafanya nini. Nataka ufahamu katika maisha yako kwamba kuna mambo mengi ambayo Mungu ameandaa kwa ajili yako, lakini mambo hayo yanahitaji utambue kwamba anataka kukupima. Anakuletea fursa mbalimbali, umtolee Mungu, umtumikie Mungu. Na unapokwepa, watu wenye mahitaji wakija mbele zako ili uwasaidie, unapokwepa unazuia na kuchelewesha kile ambacho ulikiomba. Huwezi kuomba tu bila kutoa sadaka. Madhabahu ya Mungu siku zote ina kuhani na ina sadaka. Kwa lazima katika maisha yako ujifunze umuhimu huu ili maisha yako yaende vizuri. Kwa hiyo inawezekana kuna kitu umeibiwa katika maisha yako. Naomba Mungu akusaidie, akurudishie, maana Yesu amekuja kurudisha kilichopotea. Ni pamoja na vitu mbalimbali, sio roho zetu peke yake. Lakini kuna vitu vingi vimepotea ambavyo tunahitaji kumuita Bwana Yesu ili aweze kuturejeza na aweze kuturudisha katika hali ya kwanza ambayo inaweza ikasababisha wokovu wetu uwe na maana na bubujiko tulilolipoteza likarudi tena.
Baba, katika jina la Yesu naomba neema yako juu ya ndugu huyu ambaye ameibiwa, yuko kwenye shimo, yuko kwenye gereza, hawezi kutoka peke yake. Amefunga na kuomba mara nyingi, amefanya mambo mengi sana ili atoke kwenye hali hiyo, lakini imeshindikana. Naomba Bwana ukamrehemu sasa, ukamjalie kutambua kwamba wewe umekuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Naomba Bwana Yesu ukamrudishe sasa, akarudi na kutoka katika hali hiyo, akawe mzima, akaonekane sasa kama mtu ambaye kweli ana Mungu na kweli aliye na ushindi kamili, maana sisi ni washindi na zaidi ya washindi. Baba, nakushukuru na kukuinua kwamba utamsaidia katika maisha yake ili aweze kwenda hatua nyingine sasa, katika jina la Yesu, amen.